Kwingineko, wanakijiji zaidi ya 50 kutoka kijiji Cha Tabok katika kaunti ya Bomet wamelazwa katika hospitali ya Longisa baada ya kula nyama katika hafla ya mazishi. Mwanahabari wetu Martin Kosgei ana mengi zaidi.
Shughuli zilikuwa nyingi katika hospitali kuu ya Longisa baada ya wanakijiji hawa kutoka Mutarakwa, kaunti ya Bomet, kushiriki mlo katika hafla ya mazishi eneo hilo. Walianza kuumwa na tumbo kabla ya kufikishwa katika hospitali hii kwa matibabu.
Tulikula nyama ile ya kuchinja. Tuliposiba tulikaa saa kidogo, nasikia tumbo anakuruma. Sasa nawaza kuuma sisi.
Watoto 14, wanawake 29 na wanaume 9 walifikishwa hapa kupokea matibabu.
Several people started complaining of diarrhea and nausea or feeling like vomiting. We've admitted a total of 52 patients to this hospital just for observation because all of them are in stable condition.
Tayari sampuli za nyama hiyo zimepelekwa kwenye maabara ili kuchunguzwa kilichoathiri. Wenyeji wameonywa dhidi ya kula nyama ambayo haijakaguliwa. Martin Kosgei, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Bomet.